Je, umeoa ili utamalaki? Umeoa ili upate fedha? Umeoa ili upate mali? Umeoa ili upate cheo? Umeoa kwa ajili ya nini? Hivyo hujui kwamba siku zinakuja ambazo mali, fedha ulizonazo hazitakuwa na uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yako. Haujui kwamba kuna nyakati mbaya zinazokuja kwenye maisha yako ambazo mali zote ambazo umezipata kwa kuua, kwa kumwaga damu, cheo ulichopata kwa kuua, kwa kumwaga damu za watu. Hivyo hujui kwamba nyakati zinakuja ama wakati unakuja ambao hizo mali ulizonazo hazitafanya chochote juu yako. Hivyo hujui kwamba huo wakati upo. Ni vyema wanadamu tujue kwamba duniani tumepewa kuishi kwa muda. Mali ulizonazo, fedha ulizonazo hazitakuwa na uwezo wa kufanya chochote kipindi kibaya kinachokuja mbele ya maisha yako. Ni kweli unaweza ukasema una fedha, unaweza ukaumwa ukapeleka hospitalini, umeona, lakini ina maana kwamba pesa zile zitakuponya, umeona. Kuna vitu ambavyo, kuna namna ambazo ukipatwa na tatizo ambazo, kuna baadhi ya matatizo ambayo, baadhi ya matatizo hata madaktari hawezi wakayasolve, yani wakayaondoa. Yani kwa unaweza ukatumia dawa za aina yoyote, matibabu ya gharama aina yoyote, lakini bado yale matibabu yasifanye chochote. Unaweza ukaenda India, ukapelekwa India, yale matibabu atakayokusaidia wale watu yasifanye chochote juu ya maisha yako. Unaweza ukaenda kule yasifanye chochote, lakini pia moja nayo likarudi jeneza. Umeua ili utamalaki. Haujui kwamba siku zinakuja ama wakati unakuja ambao mali ulizonazo, pesa ulizonazo, cheo ulichonacho, chochote ulichonacho ambacho umekipata kwa njia mbaya, kwa njia sio halali, haujui kwamba nyakati zinakuja ambazo hicho kitu ambacho ulichonacho yani hakitakuwa na uwezo wa kufanya chochote kile ambacho hasa kile ulichokipata kwa njia mbaya. Kwenye kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla hazijakaribia siku ama miaka utakayosema kwamba sina furaha katika miaka hiyo, kwamba siku ambazo tumaini lako ama msaada wa pekee utakuwa unaona kwa Mungu tu, bila kujalisha kwamba una uwezo wa fedha kiasi gani, lakini bado kuna nyakati ambazo zinakuja ambazo Mungu ndiye ambaye atakuwa utakaye unaona kwamba hapa nadhani msaada, yani msaada ambao naweza nikaupata hapa ni msaada utokao kwa Mungu. Hivyo juu kwamba nyakati zinakuja.